Wang'iuru mbele, wacha tuangalie mbele, tusiendelee na hii mambo ya euphoria ya kusema Ruto must go, Ruto must go, Ruto must go. Ruto akienda basi sisi ni nini baadaye? Akienda ni nini baadaye? Si niliwaambia nyinyi muangalie hiyo kabisa, niliwaambia nyinyi muangalie hiyo kabisa. Basi sasa tuko hapa, tuko hapa.
Wakenya wote pamoja wanafaa kujipanga ya kwamba kuna mchezo inachezwa na Raila Odinga, Junet Mohamed, John Mbadi, ni mchezo chafu. Simba Arati. Juzi Simba Arati alifungua mdomo akasema wazi, Mheshimiwa Rais, ukimaliza tutapangana wewe. Watu wa UDA wakileta vurugu tutakukaribisha ODM, tupangana wewe kule mbele. Kisha kiti hii usirudishe Central Kenya. Swali ambayo jamii ya Gikuyu na jamii ya Kamba na jamii ya Maasai wanafaa kujiuliza ya kwamba siasa inayochezwa na ODM haswa Raila Odinga na William Ruto ni siasa yenye haina faida kwetu kama taifa. Mheshimiwa Raila Odinga angekuwa anataka kuwa rais ama alikuwa anataka Mjaluo kuwa rais, Mheshimiwa Raila Odinga angekuwa rais mwaka 2007 wakati Mheshimiwa William Ruto alikataa akisema kwamba lazima ukuwe rais, kama Kibaki hata kuachia turudi uchaguzi. Raila Odinga alikataa kukuwa rais wa Jamhuri wa Kenya. Sijajua ni biashara ipi ambapo akina Simba Arati wanaona ya kwamba William Ruto sasa imekuwa safi. Simba Arati alituambia kwamba Ruto anatembea na wash wash. Ruto walihusika pakubwa kufurusha jamii yake kule Rift Valley mwaka 2008. Sasa hivi Simba Arati amekubali kufanya na Ruto kwa sababu amepewa nafasi ya deputy party leader. Kisha ameona kwamba amefika binguni, anaona sasa yeye ndio mwenye chama. Ndugu yangu mpiga kura, ukweli iliyoko ya kwamba hakuna chochote Mheshimiwa William Ruto atakaye kutufanyia pamoja na watu ya ODM. Hakuna. Uongozi wa ODM ni uongozi wa kihimla yenye haina maendeleo. Kama kuna watu wachache waliofaidika ama waliofaidi wa Kenya, Oparanya alifanya mazuri kama gavana miaka 10. Rekodi yake tangu akuwe mbunge, waziri hadi gavana iko sahihi, imekubalika. Gavana wa Kisumu Peter Anyang' Nyong'o, kwa sababu Nyong'o huwa hahusiki kwa siasa, hahusiki kwa siasa yoyote. Hautapata Nyong'o akipigana na wa MCAs ama na wabunge, hana time. Gavana wa Homa Bay Gladys Wanga, kwa sababu asipofanya hatang'atuliwa. Mheshimiwa Simba Arati pia amejaribu. Kenya, nataka kujulisha jamii ya Mount Kenya, jamii ya Kamba, ya kwamba lazima ujiulize maswali mengi. Kuna watu kwa ODM akili yao ijasahau yale iliyofanyika mwaka 2007, mwaka 2008. Bado ile iliyotendeka masuala ya kuiba kura ya Raila Odinga hawajasahau hadi wa leo. Huwa wanafanya kazi na hawa watu kwa sababu hawana namna, lakini mio zao, akili zao hawajaiamini ya kwamba kwa nini hawako kuwa rais mwaka 2007, mwaka 2008. Kisha hiyo ndio siasa inaletwa tena kurudishwa mwaka 2027. Lakini siasa haya haina faida kwa Mkenya, lakini ni viongozi wanafiki, viongozi wafisadi, viongozi hawana maendeleo katika kwenye ngome zao na kaunti zao na constituency zao na ward zao. Kisha nia yao ni kupora Kenya kwa sababu wanaamini ya kwamba Mkikuyu alipora Kenya, lakini Mkikuyu alijituma.
Kupata mali walio nalo. Ndugu yangu, tangu mwaka 2087 Raila amekuwa kwa serikali. Ni yapi amepeleka Nyanza kama cooperative ambayo tunaweza hesabu biashara kubwa kubwa, makampani ambayo unaweza hesabu ya kwamba Raila Odinga amepigania? Kisii County imejengwa na Nyachae family. Family ya Nyachae ndio imejenga Kisii. Hapo ndio akina Fred Matiang'i wanatoka katika kwenye nyumba ya Nyachae. Unafaa kujiuliza, Kisii imejengwa na watu kama akina Nyachae, Sammy Ongeri, lakini Luo Nyanza imejengwa na nani? Haipo. Serikali ya kiimla, serikali ya ubedhuli, serikali ya kidikteta. Twende Rift Valley. Tangu Ruto achukue 2013, 2007 hadi wa leo hakuna maendeleo. Wacha nirudishe tangu 2002 Moi aondoka mamlaka. Wakulima ya Rift Valley wanalia kila kuchao kwa sababu kuna mtu anauza mahindi kwa ghala kuu ya serikali, na huyu mtu hajulikani ni nani, lakini huyu mtu hakuna jina, anajulikana kama cartel. Hadi wakulima waliuliza kamati ya kilimo ya seneti ya kwamba cartel huyu ni nani anayelipwa na serikali. Jamii ya Kamba mmetumika vibaya na ODM. Msipojipanga bado mtatumika vibaya, kwa sababu wanaamini ya kwamba nyinyi hamuna maana kwao. Ingekuwa bora jamii ya Kamba waende wakae chini, kisha waondoe Kalonzo katika kwenye siasa, walete watu wapya kama kina Johnson Muthama, Enoch Wambua, Wavinya Ndeti, Robert Mbui, wajipange kusafisha jina ya Wakamba ili Wakamba waanze kufuata siasa ya maendeleo, siasa yenye kusongesha taifa mbele. Kalonzo Musyoka siasa zake ni ya Odinga ni the same, haifaidi Mkamba. Jinsi siasa ya Odinga haifaidi jamii ya Jaluo. Kalonzo Musyoka siasa yake ni the same na William Ruto. Siasa ya Ruto haisaidi jamii ya Kalenjin, ina faida kwa rafiki yake wachache. Ndugu zangu, mwaka wa 2027 lazima tuhakikishe William Ruto, Kalonzo Musyoka, Raila Odinga wote wasafirishwe nyumbani. Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, tuhakikishe wote wamesafirishwa nyumbani, kisha turudi na viongozi wapya wanayefahamu ajenda ya Kenya, ajenda ya Mkenya, kisha tutapata maendeleo. Kisha jamii ya Kikuyu lazima wakubali kuunga mtu mkono kwa ajili umoja, usawa. Na kama kuna kiongozi bora katika kwenye jamii ya Kikuyu, pia anafaa kupewa kura ili tukue sawa. Tukue na taifa yenye mtu akisimama si kabila, ni maendeleo na sera kamili, na akichaguliwa anafanya yale aliyeahidi Mkenya na yale Mkenya anataka. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki. Lazima mjipange, jamii ya Kikuyu, Kamba. Msipojipanga, mtajua ODM ni chama cha fisi, chama cha kupora.